Nataka nitoke kwenye gazeti, niuze sura, niseme ninatoka na joketi. Kitandani picha na fedha kesi, ama snura nilete matata mpaka kwa Grace. Nasema ntokeje? Yo, mimi ni Raymond Ray Vann kutoka WCB Wasafi.
Okay, Ray Vann, kwanza idea yako ilikujaje kujaje? Manake wewe sio mtu wa kwanza kujiuliza utoke vipi, manake hata Bwana Misosi ashawahi kujiuliza, lakini wewe umekuja na aina ya kitofauti ya kuzungumzia labda wasichana wa Bongo Movie na baadhi ya ma celebrity wakubwa kama vile mameneja kina Babu Tale, kina Said Fella. Idea ilikuwaje mpaka kufanya kitu kama hicho?
Idea ilikuja kutokana na kwamba wengi wamekuwa waki ili waweze kuzungumziwa, ili watu waweze kuangalia, ni lazima aidha utafute mwanamke au utukane wasanii wenzako, ili mradi tu watu waweze kukuzungumzia. Na wengi wakawa wanaongea kwa kipindi hiki ambacho umetoa ngoma moja inafanya vizuri, ndio kipindi cha kutafuta kiki. Sasa mimi msanii, ujumbe wangu lazima niuwasilishe katika mfumo wa uimbaji. Kwa hiyo natafuta kiki ni nyimbo ambayo nawauliza Watanzania na watoto wanaofuatilia muziki wangu. Mimi mwenyewe natafuta kiki. Sasa waniambie wao kiki ipi inafaa, nisijiulize peke yangu. Ndio maana naambia nataka nitoke kwenye gazeti, niseme natoka na joketi, au wanaonaje kama nikizusha wakina Babu Tale, wakina Mkubwa Fella Salam au Diamond wameniibia hela zangu, wamenidhurumu, au nifanye chochote tu mradi iwe drama watu waweze kunizungumzia. Kumbe unaweza ukafanya ngoma na watu wakakuzungumzia. Hata usipotafuta mwanamke, usipofanya chochote drama na watu wakakuzungumzia, ikawa kiki, wimbo wenyewe ukawa kiki. So idea ile ilinijia katika mfumo huo hapa, kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumzia ili msanii uhit lazima utafute kiki. Sasa mimi nauliza watu.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya mstari ambao umependwa ni baada ya kusema wewe utoke WCB uende kwa Kiba, na kama inavyojulikana mtaani au Tanzania nzima kwamba Alikiba na Diamond ni watu ambao wako katika competition kubwa. Kwa kweli ilikuwaje ukaamua kufanya kitu kama hicho?
Mimi nilikifanya tu baada ya kufanya, kwa sababu nilikuwa na idea ya natafuta kiki. Brother Diamond alikuwa kwenye tour yake ya Tandale to the World, alikuwa Europe. Kwa hiyo nikamtumia message, nikachat naye, nikamwambia nina idea hii, akaniambia nzuri, ifanye tuone. Nikamwambia sasa kuna watu na kuna majina ambayo nataka kutaja. Akaniambia hiyo ndo nyimbo, wewe itengeneze, tutaona itakavyokuwa, tutaona imekaaje. Kwa mimi nikaimaliza yote, akaja akasikiliza, akasema iko poa. Hakuonyesha utofauti wowote wala kudoubt. Na nyimbo ikakamilika na ikawa imewekewa plan, ikatoka. Kwa upande wake haikuwa na ubaya kwa sababu sijataja kitu chochote kwa ubaya pale. Wote niliowataja hamna niliyemtukana au hamna niliyetumia lugha mbaya, lakini ni katika kutengeneza ngoma ili ikae vizuri. Hakusema kitu chochote kibaya. Alisapotiana na mimi. Na naamini hata mwingine yote ambaye nimemtaja mule, sidhani kama atakuwa amekasirishwa na ile nyimbo. Wengi wanasifia.
Hata upande wa timu ya pili ya Alikiba pia hawadoubt kuhusiana na hilo.
Hamna, kuna watu naona wana comment naitwa mimi si nani nani team Kiba, lakini na nimekubali kazi yako na nini. Kwa sababu swala zima la team ni watu wachache ambao huwa wana create. Lakini mimi naamini kwamba wote watoto wa Mungu tunafanya mziki, tukwamue familia zetu. Wengi familia zetu hali duni, tukwamue familia zetu ili tuweze kufika mahali.
Okay.
So chuki ni kitu ambacho huwa kinakwamisha sana maisha na maendeleo kiujumla. Kwa sababu chuki unaweza ukaposti kitu kikawa kina maana, mwenye chuki akiki crush, hata ambaye alikuwa anataka kukiheshimu atakidharau pia. Kwa kupitia chuki unashangaa kitu chako kimefeli. So upendo zaidi na kujua wapi tunaelekea ndio kitu pekee.
Okay, na nyimbo ya kwetu bado inaishi, nimeona umeamua kuachia tena nyimbo nyingine ya pili. Kwa nini hujaamua kuipa distance?
Nyimbo ya kwetu inafanya vizuri.
Shukuru Mungu watu wamepokea vizuri, lakini ilikuwa ndio time yenyewe ya kutoka natafuta kiki.
Mm.
Kwa sababu tungesema tusubiri time nyingine tena, tungekuwa tuko nje ya timing.
Mm.
Na sidhani kama ni kitu kibaya, kizuri kukuongeza na kitu kingine tena. Watu wamepokea vizuri natafuta kiki. Siku moja tu imetoka, napata comments nyingi, watu wengi wanasifia. Na pia inanirahisishia hata mimi pia, kwa sababu sasa hivi nimekuwa na events na shows. Mungu anajalia napata show. Sasa nikienda katika show na wimbo mmoja, nikiwa na wimbo mmoja inakuwa ngumu kuperform kwa sababu na wimbo mmoja. Alafu nikiangalia ndani nina store ya nyimbo nyingi ambazo naona kabisa kwa mashabiki zangu na Watanzania wanahitaji kuzisikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimetoa natafuta kiki na project nyingine nyingi zipo kwa ajili ya Tanzania wenzangu na wale wote ambao wanafuatilia muziki wangu. So ilikuwa ni hivyo, timing ya natafuta kiki ilikuwa ni kwa sababu ukisema uipe time unaweza kushangaa matukio yanabadilika, vitu vilivyovimba vinabadilika, maana itabidi ubadilishe
Okay.
hata uimbaji wako. Yeah.
Na kwa mara ya kwanza kabisa, naamini wewe ushafanya show nyingi sana. Kwa mara ya kwanza umeenda official kabisa wewe mwenyewe kama Ray Vann ukapanda kwenye stage ya Mwanza, sio?
Ndio.
Ulipata changamoto gani au ulipata ugumu gani wa kuwa wewe kama wewe ndo ambaye ni msanii pekee kwenye show na ni mara yako ya kwanza kabisa?
Ugumu haukuwepo kwa sababu nimeshazoea sana kupanda katika stage. Zaidi ilikuwa ni furaha sana kwangu kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza nafika katika events treatment kama msanii mwenyewe.
Mm. Mm.
Toka naenda hoteli na niko airport mpaka nafika kwenye sound check na tunaenda kwenye show. Nilikuwa bado siamini.
Mm.
Zaidi moyoni nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba siku nyingi.
Mm.
Ile nikifika watu wanaomba picha nini, na ukuta watu wako wengi ambao wanafuatilia muziki wangu, wanaopenda muziki wangu, wanaimba na mimi. Ilikuwa furaha sana kwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiota, sikutegemea kama kitatokea. So ugumu wa kuwepo zaidi ilikuwa tu ni furaha kwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naki dream kila siku.
Okay, na Mwanza labda pengine mapokezi yalikuwaje kwa mara yako ya kwanza na nyimbo yako hiyo ya kwanza kabisa kwa Mwanza ilikuwaje mapokezi?
Mapokezi yalikuwa mazuri sana, mapokezi yalikuwa mazuri sana kwa sababu sehemu tuliyofanya haikuwa club, ilikuwa ni sehemu ya wazi nje Rock City Mall, sehemu moja inaitwa Rock City Mall.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni party ambayo inakuwa na watu wengi, sasa walikuwa hadi watu wazima pale nini, sikutegemea kwa kweli. Watu walikuwa wengi, vijana wenzangu walikuja kunisupport, mapokezi yalikuwa mazuri sana.
Na pengine labda ulionaje, yani ulipata picha gani ya mwitikio wa nyimbo yako, kwa sababu ni nyimbo mpya ambayo imetoka na watu walipokea vipi?
Kwanza kabla sijapanda kwenye stage nilivyoimba tu, walokaa mbali, walokaa wapi wakasogea jirani.
Mm. Mm.
Sasa ile inaonyesha kwamba wameipokea vizuri nyimbo na wanaipenda, kwa sababu kwa kila mstari nikiimba nao wanaimba pia. So niliona mapokezi ni mazuri ya wimbo na wameupenda.